KAS Media. Wow.
Poa, mambo vipi?
Ari.
Ah, shwari.
Bwana, jana tuliona mchezo. Uliamini matokeo yaliyopatikana ndiyo matokeo ambayo ulikuwa nayo kabla ya mchezo?
Matokeo kwanza, mimi bahati nzuri huwa sina matokeo yale ya kuamini mmoja na lazima mshinde mwingine kwa sababu ya nguvu ya timu Yanga walivyo, lakini mimi ambacho nilikwenda kwenye game ile na kiamini matokeo tutayaona pale, ila nilikuwa naona Simba watajivunia muunganiko kwa sababu timu yao imeunganika vizuri, na naamini Yanga kwa msimu uliopita walisumbua kutokana na kuwa na muunganiko mzuri, lakini nilikuwa najua Yanga walikuwa wana wachezaji ambao wana uwezo wa kumaliza mechi, achana kwamba Aziz Ki kafunga ile foul, lakini unakumbuka mechi iliyopita ilimalizwa na Mayele, na ile ilikuwa ni uwezo binafsi na sio mfumo peke yake, kwa sababu alivyofunga uliona pasi aliyopewa na Aziz Ki, alivyofunga, alivyowatoka mabeki bao la pili. Kwa hiyo nilikuwa naamini Yanga bado wana wachezaji wanaweza kumaliza ule mchezo kama Simba hawatakuwa makini. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na nafasi ya kushinda ile mechi, ingawa kwa mechi ilivyokuwa jana naona kidogo kama watu wanaona aibu kusema ukweli kwamba Simba ndio walikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kushinda ile mechi. Walitawala kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili pia wamegawana. Si kwamba kipindi cha pili amekitawala Yanga kama ambavyo nimesikia watu wengine wakisema. Kipindi cha pili pia kilionekana kuwa cha Yanga, lakini kilikuwa cha Simba. Simba wamekosa nafasi kadha wa kadha, lakini ukiachana na hivyo Yanga wamekosa za kwao pia. Lakini kwangu mimi ile mechi ya jana ilikuwa ni a big open game, mechi ambayo ilikuwa wazi kweli kweli, hakuna mtu alimuogopa mwenzake, lakini kila upande ulionekana kuwa na heshima kubwa kwenye ukabaji. Lakini Simba ndio wameweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini bahati mbaya zaidi pia watu hawataki kusema. Kwangu mimi ukiniambia nitakwambia Okrah ndio aliyewaua Simba, licha ya kwamba yeye ndio aliyefunga bao, lakini Okrah kawakosesha nafasi nyingi sana Simba kwenye sehemu ambayo walikuwa wamefanya offense ambayo ilikuwa ina hatari kusema kwamba yataki Yanga wanashindwa kuizuia. Kwenye swala la kumalizia, kwa maana akae katika nafasi nzuri, labda ampe Chama amrudishie, au ampe Fili amrudishie. Wao yeye hakuwa akifanya vile, alikuwa akipiga tu muda wote. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza kusema kuna vitu vingi vimetokea vya kimakosa ambavyo vingeweza kuifanya ikawa na matokeo tofauti. Umeona upande wa Yanga na wao kuna nafasi moja mbili amezikosa Mayele pia kutokana na kuwa papara na inaonekana alikuwa na hamu ya kufunga. Lakini kiukweli naweza nikasema kocha Mgunda alikuwa na wakati mzuri sana kwa sababu timu yake kwa kweli hata kwenye kipindi cha kwanza wangeweza kupata mabao mawili au wangeweza kupata mabao matatu na kumaliza mchezo mapema, lakini experience ya Yanga na yenyewe na kimfumo kama unavyoona kocha Nabi kikosi chake kakizoea, wameweza kufanya vizuri, wameweza kuisaidia timu yake na yale matokeo sasa ndio kila timu ilistahili katika mchezo wa jana.
Kuna watu wanasema Simba alideserve kushinda ule mchezo, lakini historia ya kufanya vibaya mara nyingi mbele ya Yanga kwa hivi siku za karibuni imechangia Simba kushindwa kumaliza mchezo. Una deserve hii kauli?
Kwanza mimi nataka nirekebishe hii kauli, nafikiri imekaa kile kishabiki na kutokana na watu wanavyozungumza. Unapozungumzia Simba kufanya vibaya kwa Yanga hivi karibuni lini? Unazungumzia nini? Unazungumzia mashindano gani? Kama unazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba haijafanya vibaya dhidi ya Yanga. Mechi 10 zilizopita toka mwaka 2017 ilikuwa mechi 10, tunahesabu ya jana imekuwa ya 11. Katika mechi 10 zilizopita zile ilikuwa Simba kashinda 2, 1 bila 1 bila, Yanga kashinda 2, 1 bila 1 bila. Zilizobaki ni sare ya bila bila, sare ya 1-1 na sare kubwa ilikuwa ni ile ya 2-2. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa anamzidi mwenzake kwa mechi 10 zilizopita. Jana ni mechi ya 11. Maana yake katika mechi 11 Simba na Yanga zimetoka sare 7. Yanga kashinda mara 2, Simba kashinda mara 2. Tunazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara. Labda kama sasa ukichanganya na ukaweka Ngao ya Jamii ambayo haina point, ukaweka mechi ya kombe la shirikisho zile ambazo hiyo sasa unaweza kuanza kuona hivyo. Kwa hiyo unaona Simba wakirudi kwenye record za ligi wala hawana wasiwasi kusema kwamba wao wamefanya vibaya dhidi ya Yanga. Na kama ulifanya vibaya dhidi ya mwenzako, maana yake sasa unatakiwa ndio mfunge unapopata nafasi. Kwa hiyo niseme tu Simba hawakuwa na utulivu, na bahati mbaya sana watu wengine hawajasema Simba jana pia hawakumtumia Chama vizuri, na hasa katika kipindi cha pili. Nazungumzia wachezaji wa Simba. Kuna mipira mingi sana ambayo nakwambia walipoteza Okrah, walikuwa wanapaswa kuipeleka kwa Chama, angeweza kuifanya kazi nzuri sana. Lakini papara ya Okrah ndio imewafanya washindwe kumtumia Chama ambaye ukiangalia gumzo limekuwa ni free kick ya Aziz Ki ambayo hakika ni free kick nzuri sana na tunapaswa kuikubali na kuipongeza na kuifurahia kupigwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pasi ya Chama ambayo imepita katikati ya watu watatu wote wakiwa hawajui na kwenda wapi, Hakika niseme the guy is brain of the football, especially kwenye klabu ya Simba, lakini na hata tukifikia wakati mwingine tunakuwa tunamlinganisha Chama na viungo wengine, basi kidogo tu tuna haya hata kidogo. Huyu bwana is a king midfielder kwa sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo niseme kwamba mechi ile Simba alikuwa na nafasi, hawakuifanyia vizuri. Yanga wametumia nafasi yao kusawazisha na kujilinda kuhakikisha wapoteze ule mchezo, kuendelea kushikia rekodi yao labda ya unbeaten kwenye ligi kuu msimu uliopita, lakini kuwa kutopoteza tena dhidi ya watani wao, kwa sababu kama jana Yanga wangepoteza, wao ndio katika mechi 10 zilizopita wangekuwa wamefungwa mara nyingi zaidi kuliko walivyowafunga Simba, tofauti na watu wanavyokuwa na tafsiri. Yanga wana timu nzuri, lakini kuna vitu kadha wa kadha tumeviona kwamba kidogo vina matatizo na vyenyewe. Umeona mara nyingi ile kwenye kushambulia kumekuwa kuna papara pia mbele, utulivu umekuwa hakuna. Na mimi niseme ukweli, jana nimeona Mayele naye kama alikuwa akitamani lazima wafunge Simba, kwa sababu nafikiri amekuwa kuna burudani anaipata anapowafunga Simba. Hamu ya kutetema ilikuwa kubwa zaidi na ikamfanya akapoteza ule umayele wenyewe wenye utulivu wa kuweza kufanya kama alivyofanya katika mechi iliyopita. Lakini Joash Onyango, Onyango jana akacheza vizuri sana, sio kwa nini watu hawasemi. Niliona mashabiki wa Yanga kila akipokea mpira wanazomea kwa sababu walikuwa kama vile na wasiwasi. Lakini katika watu watatu waliotoa pasi nyingi katika kikosi cha Simba jana, mmoja wapo ni Joash Onyango. Pasi nzuri, ametumia kifua chake, ameshusha, amemdhibiti vizuri Mayele, ameweza kuifanya kazi yake vizuri. Na naweza kusema kama defense ya Simba pia jana ilifanya kazi nzuri sana. Ukiangalia Yanga hawana bao la kwamba pasi pasi paka wamefunga, wamepata bao la free kick, kwa maana yake defense ilikuwa imefanya kazi yake vizuri sana. Na mtu mwingine nilipenda mimi bato ya katikati ya uwanja. Upande huu Mzamiru na Mkude, upande huu Faisal Toto pamoja na Aucho. Ilikuwa bato ya kiume, bato ya mpira, bato ile unaona kabisa kweli ilikuwa inamlazimisha refa kila wakati atoe macho. Na hata unaona kwa ile hali ya refa alivyotoa kadi zake nyingi mfululizo, kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana kutoa red card. Lakini mwisho naona akabidi afunge mfuko wa kadi kwa sababu aliona anakwenda game labda kuiharibu. Mkude moja alistahili red card, yeye ya kadi itakiwa ya pili, moja ya Aucho na moja ya Faisal pia ambaye alimfanyia Mkude huyo huyo. Kwa hiyo unaona kabisa labda refa baadaye akaona ngoja nitulize mambo. Mzamiru umeona alivyocheza, Aucho pia akacheza vizuri, lakini Dickson Job jana akafanya kazi yake vizuri sana kuhakikisha Phiri apige ile saluti yake. Na Job najua ni ule mjadala tuliwahi kuizungumza wakati fulani kwamba beki ni mfupi na lakini ana speed, ana control, accuracy yake ni kubwa. Na niliwaambia watu walifanya kosa kwenye mechi dhidi ya Al Hilal, Yanga ikafungwa lile bao la kusawazisha hapa Dar es Salaam. Lakini inapofikia anafanya vizuri kama hivi, basi tuseme kwamba wamefanya kazi yao vizuri. Job amefanya kazi yake vizuri sana. Mchezaji mwingine mimi nilikuwa napenda nimzungumzie Sakho. Narudia, leo ni mara ya pili. Ni sijui ni Dar es Salaam, sijui mpira umebadilika, sijui ameshindwa kutulia. Jana Sakho amewakaba sana Simba. Kama Mgunda angekuwa ameweza basi angemuingiza mapema sana Habibu Kyombo. Kwa sababu kama Kyombo mimi naamini hata ukimuuliza Dickson Job na Bangala kwamba kipindi gani wamekuwa na wakati mgumu, basi atakwambia kipindi alichoingia Habibu Kyombo. Kwa sababu ameweza kuwapa wakati mgumu sana, amewapress na kuwafanya muda mwingi watengeneze makosa. Kwa hiyo Sakho sasa ni wakati wa kujitathmini, umri mnamruhusu, lakini dabi jana imemshinda, nafasi amepewa kubwa. Hali kadhalika hata mechi kabla ya hiyo dhidi ya Primeiro de Agosto pia hakuwa na msaada mkubwa sana. Naweza kusema amekuwa machachari, lakini sasa si hatari, anapaswa kuirudisha ile hatari yake ili aweze kuendelea kufanya vizuri.
Hakuna unbeaten. Young Africans mechi kama nitakuwa sana ni mechi ya tatu anafanya comeback, anatokea nyuma, anaenda anasawazisha, anafunga, anashinda, lakini anaenda anasawazisha, anatoa sare. Hii ina maana gani kwa Young Africans? Kila game anaruhusu goli.
Kwanza nisisitize hiyo unbeaten haipo. Haipo unbeaten kwa Simba, haipo unbeaten kwa wanaoishikilia. Watakwenda labda mbali, watafika mbali, lakini unbeaten msimu haitakuwepo kutokana na mechi jinsi zilivyo. Hata mechi zinazokuja, Simba dhidi ya Azam, Yanga dhidi ya KMC, sio mechi lele mama. Na mimi naamini tunaweza tukakutana hapa tukazungumza jambo. Hizi mechi hawa watani waangalie sana, wanakwenda kucheza mechi ngumu kuliko ambavyo walikuwa wanatarajia, na timu zinaonekana kabisa kweli zimejiandaa licha ya ubora wa Yanga na Simba. Lakini comeback ya Yanga mimi naweza kusema ni ya kiasili. Unajua nature ya Yanga ni determination. Toka timu inaanzishwa, Yanga ni watu wa kujituma.
Na ukiangalia kwenye swala la kujituma, hata Yanga inaweza kuwa na kiwango kidogo kuliko Simba, lakini wakacheza vizuri kuliko Simba, kwa sababu ni watu wamekuwa wanajituma, watu ambao watu walio nyuma yao wanawaonyesha wanataka nini. Ni hakika niseme kwenye hili, hata ukiwauliza Simba watakwambia wanakosa spirit wanaokuwa nao Yanga miaka yote. Ni timu ambayo ina wachezaji wanajituma na wachezaji ambao hawataki kupoteza bila kujali kiwango chao walichonacho ni bora sana au sio bora sana. Kwa hiyo Yanga kwenye comeback, hata ukihesabu mara ngapi Simba wamefanya comeback, unajua mara nyingi Yanga wakitangulia Simba safari, lakini Simba wakitangulia Yanga wanaweza wakafanya comeback ikawa sare, au wanaweza wakafanya comeback afu wakapiga na nyongeza ikawa ushindi. Kwa hiyo nafikiri hii ni nature ya Yanga ambao wamekuwa nao miaka yote katika aina ya timu yao jinsi ilivyo.
Nasreddine Nabi amefikisha michezo 43 bila kupoteza, lakini pia huku Juma Mgunda tokea amekuja Simba nafikiri mchezo wake wa 9 hajapoteza mchezo. Hii ina maana gani kwa makocha wote wawili?
Nabi nafikiri hatuna doubt, sio kocha tunaweza tukamuuliza mambo mengi sana. Ameisha approve, na hata mimi mwanzo nilivyosikia wanasema kwamba baada ya mechi hii Nabi ataondolewa, nikashangaa sana kwamba hata ikitokea amepoteza bado alikuwa hastahili kuondolewa. Alikuwa anatoka kwenye over 40 games unbeaten, alafu unakwenda unamuondoa kwa kupoteza mechi moja ya dabi, ingekuwa ni kichekesho sana. Na hata nimemuona Micho yuko pale, mimi naamini Micho atakuwa amekuja kutembea kuangalia game, na nimeshangaa alikuja Pitso Mosimane, watu wakusema Nabi anaondoka, amekuja Micho, watu wanasema anaondoka. Lakini naamini Nabi bado yupo na ni kocha mzuri sana. Juma Mgunda mzao ambaye amethibitisha kwamba inawezekana, na jana umeona amempa wakati mgumu sana Nabi, na sio mara ya kwanza akiwa na Coastal Union. Mara ya mwisho kama unakumbuka wamekutana fainali, makosa nafikiri kutokana na uchanga wa wachezaji wake, lakini naamini ingekuwa na ukongwe hata Yanga kwenye fainali sasa kama wangechukua lile kombe. Lakini jana tumeona pia namna Juma Mgunda alivyomsumbua Nabi, timu yake ilivyocheza, alivyokuwa amejipanga. Kwa wote wamethibitisha ni makocha wazuri, na tuseme tuna bahati kuwa na makocha bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wanaweza kuifanya ligi yetu ikawa bora zaidi, kwa sababu kama makocha wanatengeneza vikosi vyao vinacheza dabi ya namna ile ambayo bato mwanzo mwisho, hawa wanashambulia wanakosa, hawa wanarudi wanashambulia wanakosa, hawa wanarudi wanashambulia wanakosa. Manake makocha walikuwa wamejipanga, kama nilivyokuambia mwanzo, waliwaheshimu wapinzani kwenye kulinda wakawa makini, lakini hakuna aliyemwogopa mpinzani kwenye swala la kumwataki kwamba anataka kummaliza.